Huenda kaunti ya Mombasa ikafungwa tena kama njia ya kudhibiti maambukizi ya Corona kufuatia ongezeko la maambukizi katika kaunti hiyo. Kulingana na kamati maalum inayosimamia masuala ya ugonjwa huo, maambukizi yanaongezeka mitaani kutokana na mapuuza ya wakazi. Kadhalika, hospitali za umma zinakabiliwa na uhaba wa gesi ya oksijeni inayohitajika kuwatibu wanaougua Corona. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Watu 10,469 wameambukizwa ugonjwa wa korona hapa Mombasa kuanzia mwaka jana, huku zaidi ya 200 kati yao wakifariki baada ya kuugua. Asilimia 98 ya walioambukizwa ni wanaoishi vijijini, swala ambalo linawahofisha maafisa kutoka idara ya afya.
We have witnessed an upsurge of COVID-19 in the county of Mombasa, and we are worried that if we don't take measures, we will go back to where we were previously.
Serikali ya kaunti ya Mombasa inatishia kuweka masharti zaidi ili kuweza kudhibiti maambukizi ya COVID-19.
We don't want to get to a point where now we are forced again to make those very hard decisions of closing down places, or looking at cessation of movement to be re-implemented.
Idara ya afya inasema wenyeji wamepuuza masharti yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi kama vile kuvalia barakoa na kuweka umbali unaohitajika kati ya mtu na mwenzake. Maabadi na maeneo ya uchukuzi wa umma ndio sehemu kuu ambazo zinachangia msambao wa korona hapa Mombasa kutokana na idadi kubwa ya watu wanaotangamana.
Last month, we had 762. That was in March. We are 20th April, as per the last statistics, we are at 752. So obviously we'll surpass the previous month. And that is now what is worrying us, that we need to watch out, something is not right.
Kwa sasa serikali ya Mombasa inajizatiti kushughulikia idadi kubwa ya wanaoambukizwa korona kila uchao.
We have had to purchase our own oxygen plant in Coast General. But right now we're depending on supplies from every other source that we can. Even with these numbers, I can tell you for a fact it's some kind of a struggle.
Kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Afya hapa Mombasa, wanaume wengi ndio wanaambukizwa korona kuliko wanawake. Kadhalika, zaidi ya watu 19,000 wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo, wakiwemo wahudumu wa afya, maafisa wa usalama, walimu na hata wakazi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.